لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تبارك وتعالى: المسألة 45، مسألة يا 45 katika masail al-jahiliya. Qala muaradhatu shar'i llahi biqadarihi, kupingana na sheria ya Allah tabaraka wa taala kupitia qadar. Bado almuallif rahimahullahu taala anaendelea kufafanua masala mbalimbali yanayofungamana na qadar, na haya ni takriban masala ya tano, yote yanafungamana na alqadar. Haya takriban masala ya tano, yote yanafungamana na masala ya alqadar. Na katika masala haya 45 almuallif anasema miongoni mwa masail aljahiliya ni muaradhatu shar'i llahi biqadarihi, ni kuipinga sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya qadar yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ahlul jahiliya wa baadhi mimman intasaba ilayhim min ahli alislam, ahlul jahiliya walikuwa wanasema kaifa yuqaddiru Allahu shay'an wa ya'muru bighairihi, inawezekanaje Allah tabaraka wa taala akadirie jambo na aamrishe kinyume chake? Maneno haya yanahesabika ni muaradha sheria ya Allah subhanahu wa taala kwa kupitia kadari yake. Tumeeleza jana kwamba kuna baadhi ya alfiraq alislamia, makundi katika makundi ya Kiislamu, wao wanasema Allah haiwezekani akadirie jambo ambalo atakuwa ameamrisha kinyume chake. Mfano, Allah tabaraka wa taala ameamrisha au ameharamisha az-zina. Allah tabaraka wa taala haram ala ibadihi az-zina, alafu yeye Allah tabaraka wa taala amkadirie mmoja katika wanadamu azini. Kwa hivyo kusema kwamba kaifa yuqaddiru Allahu shay'an wa ya'muru bighairihi, inawezekanaje Allah aamrishe jambo alafu akadirie jambo alafu awe ameamrisha kinyume chake? Maneno haya yanazingatiwa ni kukinzana na maamrisho au na sheria ya Allah subhanahu. Tumeelewana sio? Ahlul jahiliya miongoni mwa masaili waliokuwa nayo ni muaradhatu shar'i llahi, walikuwa wanakinzana na sheria ya Allah biqadarihi, kwa hoja ya qadari yake Allah subhanahu. Yani walikuwa wanasema fakaifa yuharrimu Allahu zina, inawezekanaje Allah aharamishi zina, thumma yuqaddiru ala ba'd ibadihi bifi'li dhalik. Kwa ima itakuwa kwa kauli yao sasa, ima itakuwa zina siyo haram, au itakuwa Allah tabaraka wa taala hajaikadiria. Ahadul amrayn. Tumeelewana? Kwa hizi ni hoja za kiakili ambazo walikuwa wanazitumia wao kupingana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana? Naam. Kwa jawabu lake ni lile lile ambalo tulikariri jana kwamba ahlul Islam wanasema Allah tabaraka wa taala, yeye Allah subhanahu ndiye aliyekataza zina, lakini yeye Allah tabaraka wa taala ndio aliyemkadiria huyo mja aliyozini kwamba azini. Kwa sababu tukisema kwamba Allah hajamkadiria mtu kufanya machafu, maana yake hutokea katika ulimwengu mambo ambayo Allah asiyotaka. Sisi tumeelewana? Wamekubaliana ahlul Islam kwamba hapatokei ulimwenguni isipokuwa jambo ambalo Allah amelitaka litokee na amelikadiria. Sasa maasi katika zina wa shurubul khamri wasariqa walqatl, kunywa pombe, kuzini na maasi mengine yanatokea duniani au hayatokei? Jawabu kwamba yanatokea. Ikiwa yanatokea na Allah hajayataka, maana yake hutokea ulimwenguni vitu ambavyo Allah haja, na hilo haliwezekani kwa Malikul Mulk. Yani ulimwenguni hapa kama wanavyosema Ahlul Islam, Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ittafaqa ahlul Islam bi anna ma shaa Allahu kan wa ma lam yasha lam yakun, lile atakalolitaka Allah hutokea na lile ambalo hajalitaka hufanya nini? Huwa halitokei. Kwa ikiwa kuna watu wanaokunywa pombe, ikiwa watu wanaua, ikiwa watu wanazini, haya mambo ikiwa Allah hajayataka, maana yake ulimwenguni, ulimwengu ambao ni ufalme wa Allah, milki yake, ulimwenguni hutokea jambo ambalo Allah hajalitaka. Kimfano tu wa kawaida, nyumbani kwako, nyumba ambayo wewe mwanadamu unaimiliki, hautapenda kutokea jambo isipokuwa kwa idhini yako, si ndio? Nyumbani kwako, na ni kosa kabisa kwa watu wote wanaishi nyumbani kwako kufanya jambo ambalo wewe ufanye nini, haulitaki. Kwa utatumia njia zote ili mradi nyumbani kwako pasitokee isipokuwa jambo kwa idhini yako. Kwa ikiwa duniani ni dunia yote ni ufalme wa Allah subhana, Ahlusunna wanasema linalotokea lolote basi ni kwa idhini ya nani? Idhini ya Allah. Lakini wanatofautisha Ahlusunna wal Jamaa baina alqadari alshar'i walqadari alkauni, baina alamri alshar'i walamri alkauni, wa baina alirada alkauniya walirada alshar'iyya. Alirada alshar'iyya ni pale Allah alipokupa taufiki wewe kuja msikitini kuswali, wewe umetoka, lakini pia Allah ametaka hilo jambo ulifanye, lakini kwa kuwa ni sheria yake Allah ameamrisha, fahadhihi iradatun shar'iyya masbuqatun bilmahabba, ni irada ya kisheria katika jambo ambalo Allah analipenda. Kadhalika mwanadamu alikwenda kufanya machafu, kuna irada, lakini iradatun kauniya, irada ya kilimwengu, Allah ametaka hilo, lakini la takunu masbuqatan bilmahabba, ni jambo asilolipenda Allah subhanahu. Tumeelewana? Tukiyafahamu haya hasa katika mlango wa qadar, tutajua kwamba la yajuz muaradatu shar'i llahi biqadarihi. Kadhalika katika sura ya kupingana na sheria ya Allah kwa kadari yake ni kusema baadhi ya wasemayo, limadha adalla hadha wa hada hadha, ni kwa nini Allah subhana amemuongoza huyu na amempoteza fulani. Hayo yote ni katika kupingana na sheria ya Allah katika kadari, kupitia kadari yake. Yeye Allah tabaraka wa taala tayari amekushasema yahdi man yashau wa yudhillu man yasha, anamuongoza amtakaye na ampoteza amtakaye. Yule ambaye anamuongoza Allah, yahdi man yashau rahmatan wa tafaddulan minhu, anayemuongoza amemuongoza kwa sababu ya rehma na fadhila kutoka kwake Allah subhanahu. Na aliyempoteza Allah amempoteza ish adlan minhu, kwa sababu ya uadilifu kutoka kwake Allah subhanahu. Fa inna Allah kad alima ahla ad-dalala wa alima ahla al-hidayah. Tumeelewana sio? Kwa hivyo haya mambo ya qadar ni mambo mazito, lakini inabidi tuwe tunaufahamu sahihi. Qala rahimahullah, muaradatu shar'i llahi biqadarihi. Kwa namna ya kupingana na sheria ya Allah kwa qadar kuna namna mbili. Namna ya kwanza ni kusema kaifa yuqaddiru Allahu shay'an wa ya'muru bididdihi, inawezekanaje Allah akadirie jambo alafu aamrishe kinyume chake? Inawezekanaje amekadiria zinaa ili hali ameharamisha zinaa? Tumeelewana? Hadha awwal. Sura ya pili ni kwamba useme kwamba limadha adalla hadha wa hada hadha, imewezekanaje amempoteza huyu na amemuongoza fulani? Kwa ahlul Islam wanafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani, la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Allah hana mtu, hana wa kumuuliza, hana wa kumuuliza kwa nini umefanya hili, bali wanadamu wao ndo wanaulizwa kwa yale ambayo wanayafanya. Bali ahlul Islam wanasema faljannatu jannatuhu wal khalqu khalquhu, pepo ni ya kwake Allah subhana na viumbe ni viumbe wake. Fayu'ti man yasha'u jannata wa yudkhilu man yasha'u narahu subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yaqul is'alu llaha salama, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, is'alu llaha alhidayah, muombeni Allah tabaraka wa taala uongofu, kwa sababu anayeongoa ni Allah azza wa jalla. Qala rahimahullahu ta'ala, almas'alatu as-sadisatu wal arba'un, mas'ala ya 46, Masabatu dahari katika masailu aljahiliya ni masabatu ad-dahr, kutukana wakati. Masabatu dahr, kulikuwa na watu katika zama za jahiliya wanaitwa ad-duhriya, wanaitwa ad-duhriya ni wale watu ambao wanaamini mwanadamu akifa Tanzania anazaliwa sehemu nyingine. Ndio wale waliosema wama yuhlikuna ma hadhi illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr, kwamba hayakuwa haya isipokuwa maisha yetu ya kidunia, ni hivi hivi tu, hakuna kiyama wala hakuna akhera wala hakuna jambo lolote. Namutu wa nahya, unakuwa hai sehemu fulani, ukifa unaenda kuzaliwa sehemu nyingine. Wama yuhlikuna, na hakuna linalotuangamiza na kutufanya tufe, illa dahr, ay mururu alawqati wal azman, isipokuwa nyakati zinatuangamiza hapa naenda kuzaliwa sehemu nyingine. Hizi afkar zilikuwepo kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wenye fikra hizo walikuwa wanaitwa ad-duhriya, walikuwa wanaitwa ad-duhriya. Kwa wao walikuwa wanasema ma yuhlikuna illa ad-dahr. Na Allah tabaraka wa taala amesema katika hadithu al-Qudsi, yu'dhini ibnu Adam, ananiudhi mwanadamu, yasubbu dahara, anatukana zama, wa ana dahru, naye Allah tabaraka wa taala ndiyo zama. Qala biyadi al-amr uqallibu al-laila wan-nahar. Na baadhi ya ahlul ilm wanasema haya yameingia kwa baadhi ya Waislamu. Kuna wale ambao wanatukana zama moja kwa moja, na sio lazima utukane zama fulani. Hata siku ile tukapata labda tuseme sijui mkosi kama ni lugha sahihi, au siku katika masiku umeamka mambo yako hayakwenda sawa, ukaanza siku ya leo mbaya sana, tayari unaingia katika mlango wa masabatu ish, masabatu dahr. Kadhalika wanaoingia katika mlango huu wale watu ambao wanaamini siku fulani au nyakati fulani hautakiwi kufanya baadhi ya vitu, kama wanaamini kwamba haifai mambo ya ndoa katika mfunguo 8, ndio maana wanaoana sana mfunguo 7 mpaka mfunguo 9. Ni itikadun jahili, ni itikadi za kijahilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam haijawahi kupokelewa hadithi hata mbovu kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tajannab azawaj fi yawmin kadha wa kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya mambo ya kheri fi jamii al-ayyam, katika siku zote, katika wakati wowote. Lakini hakuna ubaya kuchagua katika minasabat kwa sababu biasbabin waqi'iyya. Mfano, watu wengi wanaoishi Dar es Salaam huchagua siku ya Jumapili kwa sababu ya mji wao vile ulivyo, harusi na masherehe yao huwa wanapenda ifanyike Jumapili kwa sababu ya zahma ya foleni. Sio jambo baya. Na unaweza ukachagua ikawa Ijumaa kwa sababu Ijumaa ni siku ambayo inakuwa ni nzuri, Waislamu wanakusanyika, wanakuwa ni rahisi mambo yetu kufanya kwa pamoja, hadha makbul. Lakini kuitakidi kwamba Jumanne ni siku ya nuksi, hadha min masabati dahar, ni katika masaba ya dahar. Hakuna siku zote isipokuwa siku za kheri, siku njema, atakuwa uende mambo yako vile alivyopangilia, alivyofundisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, la tasubbu dahar fa inna Allaha huwa dahar, msitukane zama, msitukane nyakati, kwa sababu Allah tabaraka wa taala yeye ndiyo nyakati. Lakini hapa kuna tambihi katika hadithi hii, haina maana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala min asma'ihi alhusna ad-dahr. Dahari sio katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini maana ya kwamba Allah ni dahar ni yale aliyoelezea, ay uqallibu al-laila wan-nahar, yani yeye Allah dahar kwa maana ndo anayegeuza usiku na mchana. Kwa haifai kutukana zama, haifai kuona kwamba kuna wakati fulani ni nuksi katika wakati huo kutoanza, isipokuwa katika mlango wa esh, katika mlango wa dua, mlango wa dua na hapajasemwa kwamba kuomba dua katika wakati fulani sio jambo zuri, la, bali umetajiwa katika madhinna ijabatu dua, umetajiwa katika baadhi ya sehemu, fanya hirsi katika sehemu hizo kuomba dua, kwa sababu ni wakati ambao dua yako itakubalika. Lakini unaweza kuomba dua yako katika wakati mwingine, tumeelewana? Nyakati zote unaweza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna nyakati ambazo umeambiwa nyakati hizo kuwa na hirsi nazo, kama thuluthul laili al-akhir, Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anateremka katika nusu ya mwisho au thuluthi ya mwisho ya usiku. Pale Allah tabaraka wa taala hutangaza kabisa, hal min mustaghfirin faaghfira lahu, je, kuna anayeomba msamaha nimsamehe? Wa hal min taibin faatuba alayhi, na je, kuna mtu anayeomba toba nikubali toba yake? Huu ni wakati wa kwanza. Wakati wa pili wanasema ahlul ilm, baina al-adhan wal iqama, baina ya adhana na iqama, yani baada ya adhana, kabla ya kukimiwa sala. Pale ni wakati ambao la yuraddu ad-du'a. Kadhalika Waislamu watakaofanikiwa kwenda jihadi, hina ma taltahim as-suyuf, wakati vita vimeshakolea pale baina almuslimin wa baina alkuffar, fahadhihi min madhinnati ijabati ad-da'wa, ni katika sehemu ambayo mtu dua yake inakubalika. Kadhalika idha kana almar'u sajidan, mtu anapokuwa katika sujudu, kwamba Allah tabaraka wa taala yakbal bidhalika da'wata, na sehemu nyingine ambazo amezitaja ahlul ilm. Lakini kuwa na siku maalum au wakati maalum, wakati huo ni nuks au vibaya kufanya mambo yetu, fahadhihi min i'tiqadi ahli aljahiliya, haya ni katika itikadi za ahli jahiliya. Oa Jumanne, oa Jumatatu, oa Jumapili, oa Jumamosi, siku zote ni jaiz, wal amru mabruk insha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hakuna ubaya kwamba unataka kuwaalika mashehe, basi Ijumaa itakuwa ni vizuri, unasimama baada ya Jumaa ukawaambia jamani, kuna nini inaitwa ile walima eh? Aya, baada ya Ijumaa kama una uwezo msikiti wote baada ya Ijumaa inshallah tuzunguke hapo nyuma, ni jambo zuri pia, kwa sababu walima ni wajibu. Walima ni wajibu, kulisha ni wajibu. Mtume sala sallam, mmoja katika masahaba zake alioa, alimkuta tu ananukia nukia asubuhi, kama vipi? Sema tazawwajtu. Qala hal aulamta, je, ulipika chochote? Qala la. Qala aulim walau bishat, toa walima walau mbuzi mmoja. Kwa kuweka walima, sisemi wali, walima hata kama ni ndizi au yale, lazima ipatikane sadaka. Qala rahimahullahu ta'ala, almas'alatu as-sabi'atu wal arba'un, mas'ala ya 47. Qala idafatu ni'ami llahi ila ghairihi, kuegemeza neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa asiyekuwa yeye Allah tabaraka wa ta'ala. Idafatu ni'ami llahi, kuegemeza neema za Allah subhanahu wa ta'ala ila ghairihi, kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka qaulihi, kama vile kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya'rifuna ni'mata llahi thumma yunkirunaha, wanazifahamu neema za Allah subhanahu wa ta'ala kisha wanazipinga. Ya'rifuna ni'mata Allah, wanazifahamu neema za Allah, thumma yunkirunaha, ay thumma yunkirun nisbataha ila Allah, thumma yunkirunaha, kisha wanazikanusha hizo neema za Allah, ay la yunsibunaha ila Allah subhanahu wa ta'ala, hawaziegemezi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu ambaye anazijua neema za Allah kisha akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, au mtu hatohesabika kwamba amemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa lazima akamilike mambo matatu. Mtu hatohesabika kwamba amemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema ambayo amepewa na Allah azza wa jalla isipokuwa lazima akamilishe mambo matatu. Na mambo haya matatu ameyataja al-Allama As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, ameyataja aliposherehesha kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Sa'di akasema jambo la kwanza ni i'tirafu alqalb bi ni'mati llahi alayhi. Jambo la kwanza i'tirafu alqalb, i'tirafu alqalb, moyo wako, i'tirafu alqalb, kukubali kwa moyo, bi ni'mati llahi alayhi, yani ndani ya moyo wako ukubali neema hii inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lah. Hilo ni jambo la kwanza, i'tirafu alqalb bi ni'mati llahi tabaraka wa ta'ala alayhi. Jambo la pili ambalo amelitaja al-Imam as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, qala sarfuha fi mardati llah, sarfuha fi mardati llah, ile neema aliyokupa Allah kuitumia katika radhi za Allah subhanahu. Sarfuha fi mardati llahi tabaraka wa taala, kuitumia ile neema kwa katika sehemu zinazomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala.
Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, athanaa ala Allah biha, kutamka kwa ulimi wako kumsifu Allah subhana kupitia neema hiyo. Athanaa ala Allah biha. Yatakapokamilika mambo haya matatu, basi Muislamu ataambiwa amemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyopewa naye Allah subhanahu. Jambo la kwanza, moyo wake lazima ukubali kwamba neema hiyo imetoka kwa nani? Kwa Allah wahdahu la sharika la. Sio rais aliyekupa, wala sio ujanja wako, wala sio nguvu zako, wala sio bosi wako, wala sio mzimu. La budda an ya'tarifa alqalb anna tilka an-ni'ma min Allah subhanahu, kwamba ile neema inatoka kwa nani? Kwa Allah. Jambo la pili, sarfuha fi mardati llah, ikiwa ni mali basi itoe katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ni watoto basi waelekeze katika anayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa halumma jarra. Na jambo la tatu ni athana ala Allah biha, kumsifu Allah kwa kutamka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo amekupa neema hiyo. Mambo haya matatu yatakapokamilika kwa mwanadamu atahesabika amemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa almuallif rahimahullah anasema kuwaelezea ahlul jahiliya kwamba idhafatu ni'amillahi, kuziegemeza neema za Allah subhanahu wa ta'ala ila ghairi, na aliposema ila ghairihi min alfadhi alumum, ila ghairihi sawaa kana nabiyan, sawasawa alghair alikuwa ni mtume, au sawaa kana ish, sawaa kana waziran au malikan au ghair ma yakun, vyovyote itakavyokuwa, lakini neema zote natakiwa ziegemezwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunafahamu sisi kwamba Allah tabaraka wa taala ametupa ahadi kwamba tukimshukuru atatuzidishia. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa ahadi, endapo tutamshukuru basi Allah subhanahu wa ta'ala atatuzidishia. Bali Allah ametufanya sisi Waislamu kwa Waislamu kwa sababu alijua kwamba tutamshukuru. Allah alifanya Waislamu kwa Waislamu kwa sababu alijua kwamba sisi tutapopata neema ya Uislamu tutamshukuru. Pale pale Allah subhanahu wa ta'ala alipowapa Waislamu madhaifu, wakina Bilal ibn Rabah, wakina Suleiman al-Farisi na wengine, si katika wale masanadidi Quraish, unasum dhuafa. Wale Makuraishi wakasema lau kana khairan ma sabaquna ilayhi, ingelikuwa khairi tusingeweza kutanguliwa na mtu kama Bilal ibn Rabah, watu ambao ni abid. Allah akawaambia alaisa Allahu bi'alama bishakirin, hivi hakuwa Allah subhana ni mwenye kutambua watu wenye kushukuru? Maana yake ni kwamba Allah amejua huo Uislamu atawapa watu ambao watamshukuru, kwa sababu hakuna neema katika maisha, neema ambayo ni kubwa zaidi ya neema ya Uislamu. Pata neema zote, lakini usipopata neema ya Uislamu basi umekosa neema zote. Na kosa neema zote, ukipata neema ya Uislamu maana yake umepata neema zote. Muislamu ambaye ni mu'min ameahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala ish ayutiyahu Allah tabaraka wa ta'ala hayatan tayyiba, Allah atampa maisha yaliokuwa mazuri duniani na akhera kwendako. Kwa hakuna neema tafuku hadhihi neema. Neema ya Uislamu ni neema kubwa ambayo watu wanapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullahu ta'ala, almas'alatu athaminatu wal arba'un, mas'ala ya 48, alkufru biayati llah, kupinga na kuzikufuru aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Na alkufru biayati llah, alayat zinakusudiwa hapa namna mbili, imma alayatu alshar'iyya wa imma alayatu alkauniyya. Sawa sawa, alayatu shar'iyya, aya za kisheria, yani aya na maelezo yaliyomo ndani ya Qur'an, hizo ni aya za kisheria. Sawa sawa ni katika ahkam au sawa sawa katika alqisas, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna ahkam, kuna qisas na akhbar. Kwa zile zinaitwa alayatu ish alshar'iyya. Kwa la yajuz alkufru bil ayati llahi shar'iyya. Na alkufru maana yake ni juhud, ni kupinga na sio kutawil. Tuelewane alfarq baina alkufru, baina aljuhud wa baina atawil. Mfano wale Waislamu wenzetu ambao wanakataa kwamba Allah aliposema Ar-Rahman ala al-arshi istawa, wao wakasema istawa kwa maana istaula, Wale hawajapinga aya za Allah subhanahu, lam yajhadu wa inma awwalu. Tumeelewana sio? Kwa sababu lau jahadu, lau wangalipinga aya za Allah subhanahu, lakanu bidhalika kuffaran, wangalikuwa ni makafiri, lakini wamezifanyia ta'wil, fasaru bidhalika mubtadi'atan, wakawa ni watu wa bid'a. Tumeelewana? Wao wanakubali kwamba Arrahman ala al-arshi istawa ni maneno ya Allah subhanahu, ni aya katika Qur'ani, lakini maana yake si kustawi kwa Allah subhanahu, bali maana yake ni kustila Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haulai awwalu wala yunkiru, lakini inkar maana yake au juhud maana yake ni kusema hii sio aya ya Allah subhanahu, kwamba hii sio aya ya Qur'ani, kwa sharti lakini bimadha bishart ay yakuna fi almushaf, aya hiyo imo ndani ya msahafu, ay yakuna tilka an takuna tilka alaya, yani wakati gani mtu anapopinga aya anaambiwa huyo si Muislamu, an takuna alayatu fi alquran, aya iwe ndani ya Qur'ani. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ayakuna fi almushaf aluthmani, iwemo ndani ya mushaf ya Uthmani, yani msahafu tuliokuwa nao sisi. Alafu iwe mimma tanaqalatuhu al-ummatu bilqabuli jilan ba'da jil, ni katika aya ambazo wamezipokea umma jamii baada ya jamii, wote wamepokea kwamba hiyo ni aya ya Qur'ani. Atakayekuja kuipinga aya hiyo kwamba sio aya ya Qur'ani, fadha kafirun billahi alazim bi hadhihi shurut. Tumeelewana? Haya wanazungumza ahlul ilm kwa sababu isije ikatokea baadhi ya watu wakapinga baadhi ya maneno ambayo ni baadhi ya qiraa, baadhi alqiraat, ni baadhi ya visomo ambavyo vilisomwa na baadhi ya masahaba ambavyo havikukusanywa katika msahafu. Akija mtu akapinga akasema hadha laysa min alquran la yu'tabaru kafiran. Umeelewana au nirejee tena? Kuna baadhi ya Qur'ani, si ndio kwa sahihi, kuna baadhi ya Qur'ani ambazo zilipokelewa kwa lugha na sigha tofauti, ambao walikuwa wanasoma katika lugha tofauti masahaba, kwa sababu mpaka mtume anakufa Qur'ani haijakusanywa. Qur'ani ilikuwa masahaba kila mmoja ameandika, na tunafahamu kwamba Waarabu lugha yao dhu lahajati, ina lahaja tofauti tofauti. Tumeelewana sio? Kwa kuna baadhi ya maneno ambayo alikuwa anahesabika Qur'ani hayajaandikwa katika Qur'ani tuliokuwa nayo hii, katika Qur'ani ambayo hii tuko nayo. Tumefahamiana? Kwa atakayekuja kupinga hayo akasema hadha laysa min alquran fa hadha la yu'tabaru kafiran. Lakini atakayepinga Qur'ani hii ya Uthman, baada ya Uthmani kuwakusanya masahaba wote na kukubaliana kwamba tuandike Qur'ani katika hali si mnaeleweka, sio mkasema sheikh kasema Qur'ani imeandikwa na masahaba, imekusanywa, ndio hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifikia hatua aliwakataza masahaba akawaambia, la taktubu anni ghaira alquran, msiandike chochote isipokuwa Qur'ani. Alipoelewa kwamba masahaba washamuelewa kwamba wanaweza kutofautisha baina ya Qur'ani na maneno yake, akawaambia uktubu anni fa inni la aqulu illa alhaq au sidqan, kwamba andikeni yote ninayoyasema kwa sababu mimi sisemi isipokuwa ukweli. Kwa Qur'ani na sura na aya na utaratibu wote unatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Yaani hakuna aya iliyo ndani ya sura Al-Anfal ilipaswa kuwa katika sura nyingine, hakuna aya hiyo. Hilo halikuwepo. Lakini utaratibu wa Qur'ani huu ambao tumeuzoea sisi, huu ni ijtihadi na ijmaa ya masahaba kwamba baada ya suratul Fatiha baadaye nini? Al-Baqara, baada ya Baqara Al Imran. Al Imran, si ndio? Baada ya Al Imran Nisa, baada ya Nisa. Utaratibu huu ni ijtihadi ya masahaba. Tumeelewana? Huu utaratibu kwamba baada ya Baqara huu ni ijtihadi ya masahaba. Kwa masahaba walikubaliana wakati zama za Uthman kwamba tukusanye Qur'ani katika utaratibu huu. Ndio maana katika sala, katika sala unaweza kusoma Qur'ani yoyote tu, sio lazima uanze Fatiha alafu usome Baqara, kwa sababu Qur'ani haikuteremka katika utaratibu huu. Lakini aya zote zilizo ndani ya suratul Baqara Mtume alikuwa anasema hadhihi da'uha fi makan kadha wa kadha. Tumeelewana? Kuna aya ambayo inasomwa inasema hivi: ash-shaykhu wash-shaykha idha zanaya farjumuhum albata nakala min Allah wallahu azizun hakim.
Aya hii inasemekana ilikuwemo ndani ya suratu Al-Ahzab, inaelezea kuwapiga mawe mtu mzima aliyeoa au aliolewa au apigwe mawe mpaka wafe. Lakini katika msahafu al-Uthmani huu haupo, aya hii haipo. Ni katika zile aya ambazo zimefutwa nini? Zimefutwa kisomo chake pamoja hukumu yake ipo, ndio eh? Kwa atakayekuja kupinga ala sabili almithal faqala hadha laysa min alquran fahadha la yu'tabar ish kafiran. Kwa nani anahesabika kafir? Bisharti an takuna alaya mawjudatan fi almushaf aluthmani, aya ipo katika msahafu huu tulionao sisi. Wa an takuna mimma tanaqalatuhu alajyal, ni katika zile ambazo watu wamepokea kwamba ni aya ya Qur'ani. Atakayekuja akapinga aya hiyo, sawa kana shar'ia au kaunia, fahadha yutabaru kafiran billahi alazim. Na kupinga kuna namna mbili. Kuna kupinga kwa namna al-inkar ala naw'ain, inkari kauni al-aya ayatan, kupinga kuwa aya ni aya, ukasema hiyo sio aya ya Qur'ani. Hiyo ni namna moja, inkaru kauni al-aya aya, ukapinga kwamba aya ya Qur'ani si aya ya Qur'ani, ndio. Tayib, namna ya pili, inkaru al-ma'na sahih lil-aya, inkar al-ma'na sahih lil-aya, kuipinga maana sahihi aya, kwa sababu kuna baadhi ya aya za Qur'ani hazihitaji uelewa mkubwa katika lugha ya Kiarabu, utazielewa tu. Mfano Allah anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Allah subhanahu wa ta'ala anawahusia kwa watoto wenu wa kike na wa kiume, mwanamume achukue mafungu mawili ya mwanamke katika mirathi. Yaani mwanamume akichukua moja, dada yake atachukua nusu, ndio eh? Naam. Kwa mtu atakayekuja akasema yusikumullahu liuntha mithlu hadhi dhakarain, huyu amepinga maana sahihi ya aya. Wakad faala dhalika Muammar al-Gaddafi, Gaddafi, sinamuita Gaddafi, yule Gaddafi rais wa Libya, katika kitabu chake alichoandika kitabu Al-Akhdar, kama ndo dostur na dostur ni katiba, kama vile katiba ya nchi yake ya Libya. Katika aliyoyaandika aliona Uislamu umemdhulumu mwanamke. Kwa baada ya Allah kusema lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, ya akasema liuntha mithlu hadhi dhakarain, kwamba mimi nitawapa wanawake mafungu hayo mawili atakayopata mwanamke. Na ndio maana walinzi wake wa mwisho walikuwa kina nani? Fayutabaru dhalika in kana aliman kufran billahi subhanahu, hilo linazingatiwa kwamba ni kufuru, na ndio maana baadhi ya wanachuoni walimkufurisha Gaddafi kabla ya kufa kwake. Baada ya kufa kwake, ya'lamu Allahu bihalihi, ya Allah ndo atakayejua hali yake. Tayib, inatosha hapo kwa leo. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi ajma'in.